Na mtazamaji, Victor Kiprono Ng'eno, jamaa aliyeshtakiwa kwa kosa la kuwalaghai wakazi wa mji wa Nakuru akijifanya kuwa hakimu, leo alifikishwa mahakamani na kukanusha mashtaka 9 aliyokuwa yakimkabili. Mshukiwa alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Isaac Orenge na kushtakiwa kwa kosa la kulaghai shilingi milioni 3.3 kutoka kwa watu mbalimbali waliofika mbele yake kutafuta huduma. Inaarifiwa kuwa mshukiwa aliwahadaa baadhi ya watu kwamba angewapa ajira katika afisi mbalimbali za serikali. Kadhalika, mwanamke mwingine ambaye alitambuliwa kuwa mke wa Kiprono alifunguliwa vilevile mashtaka ya kushirikiana na mshukiwa mkuu katika kuwatapeli raia.
This accused person, the first accused person, may be required at the Eldoret Law Court. So for that reason, I may not deliver the ruling today. And then the second reason is that I happen to be the plea court. I may not be able to work through the ruling, and I don't know what time he will be coming back from Eldoret. So for that reason, my ruling will be delivered on Tuesday next week.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Basi kufikia hapo, naomba nipate mapumziko mafupi.